Sheria ya uchaguzi wa taifa ni sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka 79. Hii ndiyo inayohusu uchaguzi wa madiwani. Kwa utaratibu wa sasa,
Na huyo ni Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema katika mtandao wa Zoom, ambaye aliongoza kikao hicho na baadhi ya watumishi wengine na wadau wa siasa nchini kuzungumzia hali ya uchaguzi wa 2025 na tume nzima ya uchaguzi ambayo ipo kwa sasa. Na amesema mengi kuhusiana na tume hiyo, na amefunguka mengi na kusema kwamba sheria ambayo ilikuwepo ya sheria mbili haikuwa haina madhara, lakini kwa sasa kuna sheria moja tu ya uchaguzi ambayo ipo na nimezungumzia kiundani kabisa. Huyu hapa, endelea kumtazama na kumsikiliza. Mimi naitwa Lawrence Rafael.
sheria kuu mbili za uchaguzi. Ninafahamu kuna sheria ya gharama za uchaguzi, kuna sheria ya vyama vya siasa na nini, hizo nazo zinahusu uchaguzi, lakini hizo sio sheria kuu za uchaguzi. Sheria kuu za uchaguzi ni hizi mbili zinazozungumza mambo yote, mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa hiyo hizi ndio ambazo kwa mapendekezo ya mswada huu zinakuwa consolidated na kuwa sheria moja. Hawajasema kwenye mswada wenyewe kwamba kinachofanyika hapa ni kuziunganisha hizi sheria mbili. Manake ukiangalia kule mwishoni kifungu cha ngapi? Kifungu cha 136 nafikiri, hizi sheria mbili zimefutwa, zitakuwa zimefutwa endapo mswada huu utapita. Kwa hiyo kuna repeal, lakini kitu muhimu ni kwamba hii repeal hizi sheria mbili zikifutwa ikatengenezwa sheria moja, hii sheria moja inafanana karibu kwa kila kitu na sheria hizi mbili. Ndio maana nimesema kwamba kinachofanyika ni kwamba sasa tutakuwa na sheria moja badala ya hizi sheria mbili. Nimepoteza internet connection, naona sheria yenyewe imejifuta, imefutika kwenye mashine yangu, lakini tuendelee. Kwa kikubwa kabisa ni kwamba sasa tutakuwa na sheria moja badala ya kuwa na sheria mbili zinazohusu uchaguzi mkuu. Kwa maoni yangu, hicho ambacho ni kikubwa zaidi actually hakina maana yoyote. Hakina maana yoyote. Kwa sababu gani? Nani amewahi kushindwa kufanya chochote kwenye uchaguzi kwa sababu ya kuwepo kwa sheria mbili tofauti za uchaguzi? Nani ameshindwa kushiriki kwenye uchaguzi mkuu, awe mgombea udiwani au mgombea ubunge au mgombea urais, kwa sababu tu sheria zinazohusika ni mbili badala ya moja? Na jibu ni kwamba uwepo wa sheria mbili haujawahi kuwa tatizo mahali popote. Na ukiangalia katika madai ya kimsingi ya mabadiliko ya mfumo wetu wa uchaguzi, sana sana kitu ambacho nimekisikia mimi wakikisema wengine ni kwamba uchaguzi za mitaa hizi za vijiji na mitaa ziwe chini ya tume ya uchaguzi, na kwa mfumo wetu wa uchaguzi uwe chini ya usimamizi wa tume badala ya hizi zinazosimamiwa na TAMISEMI, hizi zinasimamiwa na tume. Kwa kimsingi kuunganisha hizi sheria, kuziunganisha na kuwa moja, haziboreshi sheria yenyewe, haziboreshi Kama sheria zilikuwa mbovu, haziwi bora kwa kuunganishwa. Ni kwamba unaunganisha ubovu uliopo. Ubovu uliopo katika sheria mbili unauunganisha katika sheria moja. Kwa cha kwanza ni hicho, kwamba hiki ambacho linaonekana ndio pendekezo kubwa kabisa, kimsingi halina maana yoyote, kwa sababu hilo halijawahi kuwa tatizo kwenye mfumo wetu wa uchaguzi. Sasa niendelee. La pili nitalionyesha baadaye kidogo. Kuna pendekezo ambalo ni jipya, na hilo nitalizungumza kadri tunavyofanya uchambuzi wa mswada wenyewe. Sasa kilichobaki kusema ni nini? Ni kwamba mapendekezo haya kwa sababu yanaunganisha sheria mbili zilizopo na kufanya kuwa sheria moja, kimsingi hayabadilishi chochote. Sasa twende item kwa item katika masuala muhimu ambayo yamekuwa na matatizo na tuone jinsi ambavyo yanashughulikiwa katika muswada huu. Swala la kwanza kabisa ambalo limekuwa tatizo katika mfumo wetu wa uchaguzi kwa mujibu wa sheria za uchaguzi zilizopo hizi mbili, la kwanza ni swala la nani wanaosimamia uchaguzi. Ukiangalia katika sheria zetu za sasa, sheria ya uchaguzi wa taifa, sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa na sheria ya uchaguzi wa vijiji na mitaa, chaguzi hizi husimamiwa na wasimamizi wa uchaguzi ambao sheria imewataja kuwa ni wakurugenzi watendaji wa majiji, wa miji, wa manispaa, wa halmashauri za wilaya. Wasimamizi wa uchaguzi wetu ni wakurugenzi wa serikali wa mamlaka za serikali za mitaa zilizopo sasa hivi. Chini yao wale wanaofanya kazi kwenye vituo kama wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, wasimamizi wa vituo na wasaidizi wakati wa upigaji kura, wote ni watumishi wa umma, kimsingi ni watumishi wa chini wa TAMISEMI ambao wako chini ya hawa wasimamizi wa uchaguzi, hawa wakurugenzi wa halmashauri. Kwa swala kubwa kabisa katika mfumo wetu wa uchaguzi na ambalo limekuwa tatizo miaka yote ni kwamba wasimamizi wa uchaguzi wana upendeleo kwa sababu wote ni wateule wa rais wa CCM. Huyu rais wa nchi ndio anayeteua wakurugenzi, na hawa watumishi wa chini ya wakurugenzi, pamoja na kwamba hawateuliwi na rais, lakini kwa katiba yetu wanasemekana kuwa wanafanya kazi kwa niaba ya rais au kwa maelekezo yake. Na mnafahamu kwamba rais wa nchi hii miaka yote amekuwa ni mwenyekiti wa CCM na mwenyekiti wa TANU kabla ya CCM. Kwa watu ni wale wale wa miaka yote ambao wasimamizi wa chaguzi wa kimataifa ambao wameangalia chaguzi zetu miaka yote hii wamesema kwamba tatizo la usimamizi wa uchaguzi katika Tanzania ni kwamba wasimamizi wa uchaguzi hawako huru, ni watumishi wa serikali katika kila hatua ya uchaguzi. Na kwa sababu ni watumishi wa serikali, wanakuwa chini ya mamlaka aidha ya rais mwenyewe kama tume, au wanakuwa kwenye mamlaka ya waziri anayeshughulikia masuala ya TAMISEMI, na wote hawa ni CCM. Kwa hiyo mfumo wa usimamizi wa uchaguzi Ni mfumo wa CCM moja kwa moja, kwa mujibu wa uzoefu wetu wenyewe, kwa mujibu wa taarifa mbalimbali za wasimamizi wa uchaguzi, watazamaji wa uchaguzi, wa chaguzi zetu, wawe wa ndani au wa kimataifa. Sasa muswada huu unasema katika kipengele cha 6, kama mnao angalieni kipengele cha 6, kinasema, kinawataja wasimamizi hao wa uchaguzi. Endapo sheria hii itapitishwa, wasimamizi wa uchaguzi watakuwa wakurugenzi wale wale wa miaka yote. Kipengele cha 6. Maana yake ni kwamba hawa ambao huwa wanatuengua miaka yote ni hao hao watakaosimamia chaguzi zijazo. Hakuna mabadiliko yoyote hapa hata kidogo. Kipengele cha 6. Chini ya hawa wasimamizi wa uchaguzi, nimesema chini ya hawa wasimamizi wa uchaguzi kuna wasimamizi wa vituo na wasimamizi wasaidizi, wale ma RO, Assistant Returning Officers, wale wanaoteuliwa na mkurugenzi mwenyewe, wanaoteuliwa na msimamizi wa uchaguzi. Na hawa kwenye kifungu cha 6(2) cha muswada kimeipa tume mamlaka ya kuteua maafisa wengine wa umma ambao watakuwa na sifa sawa na wakurugenzi wa halmashauri. 6(2) na 6(5) watakaosimamia vituo vya kupigia kura ni watumishi wa umma vile vile. Kwa mfumo wetu wa usimamizi wa uchaguzi haufanyiwi marekebisho yoyote kwa mapendekezo ya muswada huu. Maana yake ni kwamba matatizo ya usimamizi wa uchaguzi yanabaki pale pale.